Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ni siku nyingine pia tukiendelea kujifunza kwa vitu ambavyo nimejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi leo nawagawieni kidogo na kuwafundisheni baadhi ya mambo ili muweze kuyafanya na muweze kusaidia. Anayefanya kazi ni Mwenyezi Mungu ndio anayeweza kwa kila jambo. Basi ukimtanguliza katika kila jambo, basi kila kitu kitafunguka na njia zote zitafunguka inshallah. Hakuna cha bingwa ila utaalamu na ujua na kufanyia kazi inshallah. Allah anafanya wepesi na mambo yanakwenda mepesi. Basi leo tunaanzia kujifunza kitu kidogo hapa, na kitu chenyewe sio kikubwa inshallah, ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza ukatumia dawa moja inaitwa nkanya. Nkanya hii ina matumizi mengi, inaweza kutibu kifua, tumbo, michango, kifua kinabana, moyo, kifua kizito, yani kila kitu ina mambo mazuri, tumbo, na inafanya kama una tatizo la ini, inafanya pia vizuri tana. Na basi unaweza ukaitumia vipi? Unachemsha maji ya moto kidogo kwa kikombe kidogo, unaweka kidogo uvuguvugu na kunywa, basi inaenda kuondosha uchafu katika sehemu zako za mwili. Kwa hiyo inafanya unakaa vizuri kifua na hali inakaa vizuri. Na pia inaweza kutumika katika kuita wazee. Nikisema wazee inamaanisha watu wa zamani. Ina maana wazee, watu wa zamani, ina maana kwamba inaenda kuvuta nguvu ya kimizimu. Maana unaweza ukahamisha mzimu kutoka hapo kupeleka sehemu fulani kutumia mti wa nkanya. Hiyo ni nkanya, mtazamaji. Nkanya hii ina mambo mengi na mlolongo mwingi na mrefu. Na pia vijiti vyake vinatumika kama kinga ya kuzuia ubaya, ushari, na pia unaweza ukatengeneza ikawa fimbo ya kufanya mambo mazito, na pia unaweza ukaendelea kufukiza. Ni nzuri kupiga kitu kinaitwa mapepo. Ni nzuri ikipiga mapepo, ukichuma mti wake wenyewe kabla hujaitwanga kama hivi, ikawa ni mbichi mbichi ile. Basi ni nzuri kufukuza mapepo. Ni nzuri kufukuza mapepo ya kila aina. Wewe ukisikia pepo ameshindikana au kuna mtu ana jini inamsumbua, pepo mbaya sana, njoo tufanye kazi inshallah. Mwenyezi Mungu ndiye anayeponyesha, sio mimi. Njoo, umesumbuka na pepo anakusumbua kiakili na kwa wataalamu. Sio mimi najua, ila Allah anajua. Njoo tuchape kazi kwa uwezo wa Allah anavyojua. Vitu vipo vingi inshallah, siwezi kusema naweza kila kitu, lakini Allah ndio anaweza. Njoo tujaribishe mtu huyo, inshallah ataenda vizuri na utashukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitu kama ninavyo ni lazima nikujulishe hichi najua, hichi najua, hichi najua. Njoo tufanye, tujaribishe inshallah kwa uwezo wa Allah, sio kufanya testi tu, lakini tunajaribisha. Mola akikubalia inshallah mambo inakaa sawia kabisa. Na kama uko mbali usiogope ukajiuliza dokta nitafikia wapi. Mji ninao utafika vizuri, sehemu ipo, utakaa, utafanyiwa mambo yako vizuri, utalizika na masuala yako, utaenda pale ambapo tutakuwa tumeweza kujaliwa inshallah. Basi nimeielezea vizuri namna gani unaweza ukaitumia, na kama una mikosi, nuksi, tumia kuioga asubuhi na jioni. Unaweza ukatumia maji baridi au maji ya uvuguvugu kwa manuizi unayoyataka kukufungua. Kazi hivyo hivyo, oshea vitu vyako, safishia sehemu yako ya kazi inshallah. Na kama ni kwenye biashara, isafishie, inuia, ikikubalia inshallah inafanya mambo mazuri sana. Hiyo ni mti unaitwa nkanya. Nkanya ni mti wenye mambo mazuri na mwenye mambo mazito kama nilivyoelezea hapo. Kuchidizika na machache ambayo nimeelezea, basi endelea kulike, endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kunipa moyo nizidi kuwaletea mambo mazuri inshallah. Tutakuwa pamoja kwa mwenye matatizo, ofisi ninazo, mwenye shida, uko mikoa mbali, uko nchi ya mbali, funga safari, njoo, sehemu ipo, utakaa, utapiga kazi, mambo yatakaa vizuri barabara bila tatizo lolote inshallah. Mwenyezi Mungu abariki sana. Patikana jijini Mwanza, maeneo ya National pale. Communication yangu unaweza ukapiga alama ya kujumlisha 254745346999. Hiyo ni Safaricom. Tuna ofisi kule Kenya, Nakuru, na pia unaweza ukanipigia kwa namba nyingine alama ya kujumlisha 25574538289 0 inshallah. Allah abariki sana, bila taufiki. Salamu alaikum.